Karibu katika kesha la watoto na vijana. Kesha hili ni mkusanyiko wa visa mbalimbali kutoka katika Biblia. Masomo haya pia yanapatikana kupitia YouTube katika channel ya Kijito cha Uvuvio. Mungu akubariki. Mtihani mkubwa kwa Ibrahimu. Mwanzo sura ya 22 hadi sura ya 24. Mungu alimpa Ibrahimu mtihani wakati Isaka alipofikia umri wa ujana. Mtihani wa utii. Mungu haruhusu binadamu kumtoa kafara binadamu mwingine, bali huu ulikuwa mtihani kuona kama Ibrahimu alikuwa anampenda Mungu. Utii ni bora kuliko dhabihu na uasi ni kama uchawi, alisema Nabii Samuel. Bwana alimwambia Ibrahimu, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima nitakaokuambia. Ibrahimu aliondoka alfajiri ili kutekeleza agizo hilo. Alichukua punda na vijana wawili wasaidizi pamoja na kuni kwa ajili ya kafara. Akaenda mahali alipoambiwa. Alikuwa mzee wa miaka 115 hivi. Akawaambia vijana wake wangojee chini ya mlima wakati yeye na Isaka wanakwenda kuabudu. Alimchukua Isaka na kutayarisha kuni na moto na kisu. Isaka akauliza, babangu, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Baba akajibu, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa sadaka hiyo. Baba alijenga madhabahu na kuweka tayari kuni, kisha akamweka mwanaye juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita toka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akajibu, mimi hapa. Ndipo akaagizwa, usimnyooshee kijana mkono, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Basi Ibrahimu akainua macho yake na kumwona mwana-kondoo dume amenaswa pembe zake katika kichaka. Naye akaenda akamkamata huyo kondoo na kumtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, maana katika mlima huu Bwana atapatikana. Mungu akajua kuwa Ibrahimu hakumzuilia mwanawe pekee. Mungu akambariki tena kwa kumwambia atazidisha uzao wake uwe zaidi ya mchanga wa pwani, na mataifa watabarikiwa kwa kuwa alitii sauti ya Mungu. Kweli watoto wanaopenda kutii sauti ya Mungu wana baraka. Hata mtoto au kijana Isaka alitii, kwani angeweza kukimbia asifungwe kamba na baba yake ambaye alikuwa mzee, bali alitaka kumtii Mungu na mzazi wake pia. Utii ni somo la kwanza la muhimu kujifunza katika maisha yetu. Kisa cha Ibrahimu na Isaka kinatufundisha kuwa Mungu ndiye mtoaji na pia kafara ya Mungu kumtoa mwanaye pekee Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Katika mlima huu wa Moria ndipo lilijengwa hekalu la Suleiman. Hatuwezi kujua mpango wa Mungu kwetu, ila jambo kubwa ni kumtumaini na kumtii. Itakuwa bora kwetu mara zote kuwa watii. Sara alifariki akiwa na miaka 127. Ndiye mwanamke pekee umri wake upo kwenye neno la Mungu. Ibrahimu akamlilia na kumwombelezea Sara. Akanunua pango la Makpela akamzika Sara, na hapo pakawa mahali ambapo familia ya Ibrahimu alizikia. Baada ya kuwa na ukiwa, Isaka akamkumbuka mama yake. Alikuwa mtu mzima wa miaka 40, na Ibrahimu akamtuma mtumishi wake aliyeitwa Eliezeri maili zaidi ya 1000 kule Harani au Iraq ya leo kwa mpwa wake Laban ili amtafutie Isaka mke. Eliezeri akashika paja la Ibrahimu kama kiapo kwa ajili ya kumtafutia Isaka mke. Ibrahimu akasema, hata mke akikataa kuja huku, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Eliezeri alichukua ngamia 30 na kufika Mesopotamia. Akawapigisha magoti kwenye kisima ili waweze kunywa maji. Wanawake ndio waliokuwa wananywesha mifugo wakati huo. Wanawake ndio waliokuwa wananywesha mifugo maji wakati huo. Na Eliezeri akamwomba Mungu ampatie ishara. Alisema, Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako, ninakuomba ninywe maji, naye akisema unywe nami nitanywesha na ngamia zako, basi huyu awe ndiye uliyemchagua mtumishi wako Isaka. Ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Ni kazi nzito kumtafutia mtu mke. Vijana wengi siku hizi wanataka kutafuta wenyewe bila uchaguzi mzuri na wanaingia kwenye shida nyingi. Inasemekana nusu ya ndoa siku hizi huishia kwenye talaka. Basi kabla Eliezeri hajamaliza kuzungumza na Mungu, tazama akatokea msichana anaitwa Rebeka, ambaye ni jamaa wa Ibrahimu kwa Nahori. Hata wewe ukifikia wakati wa kuwa na mwenzi, wa maisha, mkabidhi Mungu akuchagulie, kisha aongoze familia yako. Mungu akubariki.